Wakitukera tunafungia milango, hamna kurudi. Yaani wakirudi saa 7 hapa uingii ndani. Dakika 2 nasikia kule bijiko bibi bibi. Mume wangu, mume yupo. Mkifita mume anakimbizwa na wezi wenyu. Mume wangu jamani, mume wangu, mume wangu.
Anakimbizwaga.
Sasa koma koma yule mume ajifiche sehemu arudi. Ulinge kufa. Unalia mume wangu baba ya kulikuta makubwa. Alivyokuwa ngatoka saa 6.
Mhm.
Eh? Wote.
Anakimbizwaga na wezi.
Huku kwetu tunakwambia mgeni akisema tu mlangoni kama hivi anagonga ngongo umfungue haraka haraka shoga yangu. Sio kolome.
Ukichelewa
Yatoka kundi likotoka na mswaga nakwambia kama wako hao.
wanampeleka
Wanamsachi kama wakuta mume kalala kiboksa tu washachukua nguo viatu watashabeba.
kweli?
Ah, ndio maana kisa ngongo ngongo nani hatulali.
Mhm.
Sengine naomba mume basi nifuge kamba ya mguu itokeze kwa nje maana naweza nikapitiwa mimi binadamu tunachoka na kazi ya mchana.
Mm.
Kwa hiyo mume akifika achukua lile guu sasa kuita mama fulani mama fulani alikufanya ka wote na baba yangu baba. Nenda kwa mfungulia lako bwana wewe. Ndio namfungulia shoga yangu. Bila hivyo atagonga wewe mpaka apige magoti au bebe sabaye mwenye nje. Tabe mke wangu fungulie kuome tunachoka shoga yangu.
Mnapitia usingizi.
Huku shoga yangu kuna kazi za ngozi za kuanika.
Mm.
Tumepata kama ajira. Shoga yangu naingia saa 12 mpaka saa 12. Unachoka mwili dada pukwa ukilala.
Mm.
Wao wana kazi ya kuzura, kazi hawatafuti, kazi ya kukaa vijiweni tu. Basi udini mapema saa 6 saa 7 shoga yangu. Hivyo nisipate usingizi wa kumsubia mtu anazura bure bila manufaa.
Mm.
Hasa kwa hiyo akirudi akishagonga mlangoni gongo, maana vyumba vyetu vimekaa barabarani hivi.
Inabidi ulale. Mm.
Anatokea jitu kwenye sura mbaya, maana kuna watu wana sura kama za kikatili.
Mm.
Kuna mtu akikufanyia mambo, asa unamwogopa sasa, atantia kibao, kumbe sasa kusalimia.
Mm.
Sura mpaka unaona jamani, sura hii imewekwa tumboni kabisa miezi 9 ikazaliwa.
Usiniambie.
Yaani unajua sasa jamani, kuna watu wanatisha duniani.
Kwe huku hapo.
Utakuta mtu mweusi kama sijui spika. Yaani kama meta sielewagi sura za huku. Basi mama tunakaga mijiko na mindoo hapo nje. Dada yangu, sikia mijiko ushafungua mlango mbio na ye mume mbele wale watu kati siku nyuma. Masela mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mume akaza na bio. Masela hapa wanasema ah, kumbe sister. Mume wangu jamani, mume yupo.
Eh.
Yee, kuonana saa 2 asubuhi anapokimbilia. Yaani waoga wanatokomea, mimi nafanya na fanya hivyo mkimbiza.
Anakimbia moja kwa moja.
Ana wanatokomea moja kwa moja. Mtu kwa sasa wao ni mume wangu. Mimi nishasimama. Wewe bado usisimame kwa sababu gani unaogopa nakimbia moja kwa moja.
Anaogopa asije
Wakirudi asubuhi mpaka uvumbe atembea peko peko afa kunyata kila nyumba achungulia ananyata anaruka ta ta ta.
Hata wale na nyinyi mnachelewa bwana, ndo usingizi gani mpaka mume anagonga usiku.
Yaani wanachelewa kurudi, dada yangu arudi saa 6 saa 7. Hebu niambie hela napeleka wapi? Bibi mzazi nimeteseka na watoto mchana kuta, shoga yangu anakuja kurudi muda huo saa ngapi? Sasa na mimi inshallah unajua sisi wakina mama huku kwetu Swahilini tunapolalaga tunataka mindoto.
Mnaotaga ndoto?
Ah, mindoto ya ajabu ajabu, siku utakao mkobao na kunywa nini? Sio unaota na mpenzi unayempenda siku nyingi. Kwa hiyo kesi yangu huko unaisikia. Si nataka mimi natabia mwenyewe kilaga mimi na baba yangu usiniamshe. Niache meze ndoto yangu. Sio mambo ya fulani. Unaona ndoto yangu, ndoto gani? Siwezi kusema siri yangu ndoto yako.
Kwa hiyo mnaotaga ndoto zenu hamtaki kuamshwa.
Hatutaki mpaka ndoto ishi. Mimi nusu niachie kwa sababu ya ndoto.
Wewe.
Ah, mimi nikiotoka paka nakaa kitaa kabisa. La hazizi. Mimi nitampenda mwenye dobo kaa chupa togwa. Mume anakusikia mama maneno. Tena kwa uchungu umefaa kula tena lala mke wangu wewe unajua kama ndo ile ndoto.
Mm.
Lala mume wangu.
Mm.
Yule mume anavaa kamipesi kana anavua samaki.
Mm.
Mama amka, amka mama. Umenikatisha ndoto yako, umenikatisha ndoto yako wakati shoga gani nimekusikia. Mama gomvi ndio inapoanza. Yaani tunaota ndoto tunakwambia haifai. Ukoto wanaokoroma baki kama ujani yangu anza koma sasa kuna nguruwe ndani.
Mm.
Paku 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 mpaka miaka sasa jamani ngoja maze kuhoma hata saa 7 saa 8 mimi nitamnamvizia pale anaponyamaza tunapoita. Lakini mkeo amfungulie mlango.
Anaita nini?
Yaani mtu anakoroma damu mpaka saa ui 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 ui.
Mtu anakoroma mpaka haji. Ah.
Pio pio pio. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeshuhudia huyu hapa udada aseme.
Mm.
Kumetokea msiba tumenakula kwa jirani. Yeye jirani mwenzetu tumekaa. Tumepewa mito tumelala. Yule jirani kalala kwanza miguu kama hivi, kalala anaangalia juu.
Mm.
Tukaona lidomo limejivuta juu. Nikamwambia mwenzangu mama, duniani siye kuona toka nazaliwa kutoka kwa mamangu mzazi. Yule aisikike.
Mdomo umefanyaje?
Yaani kavuta mdomo hivi kama chupa.
Eh. Ehe.
Akafanya kwi. Buba buba. Hapo za moto. Si wote tumenyanyuka wima dadangu mama, naambia ushogangu mama mwangalie huyu mtu anavyokoroma duniani sije kuona. Au au. Afu idomo alifanya manganyu manganyu, alifanya ngufu ngufu. Anye zangu, sio atafuna milimi.
Zai sio kweli.
Haki ya Mungu muulize huyu huyu paka kambana mdomo. Ukiwa bana madomo watu wanaokoroma ndo utacheka.
Eh.
Kafanya fuko. Utaniua, utaniua shoga yangu mama utaniua. Na mza shoga yangu hapa kijiji chote na kuangalia wewe ni aibu. Akikurupuka sana vanga kwa mbali mbali. Wameniona wenzangu, ndio ulalaji wangu, si unaleje.
Wasema mpaka kwenye kidude cha kocha lone anakikaa kitarumbeta. Pu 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 pu. Sasa apiga biruzi. Hey, watu wanakoroma dada yangu. Sasa kama mimi ndio nikilala na dada yangu ndo nacheka.
Eh.
Naweza nikarusha kiguu kana kinadanda kwenye neti, nishachana ilo tobo.
Wewe.
Na yule akivuta ile kamba la kunishtua mimi niko chini, shoga yangu na neti yangu nimefunikwa. Basi hiyo keno piga hapo mpaka aje kusema mama nani mimi hapa? Mimi nishapiga kelele sana. Za kuomba msaada.
Bwana anakufunga mguu.
Ndiyo sisi tuna sana.
Eh.
Akawa mke wangu mimi nakaribia kuli. Kwa hiyo sababu mlalavi. Funga guu lako kabisa kamba tupa hapo kwenye tobo. Kwa mimi najifunga mwenyewe kikamba natupa kwenye tobo na ngemea upande wa huko kama hivi.
Eh.
Mama ndo inakuja mindoto ile ya mapenzi dada, mindoto ile mitamu mitamu, shangu melala kiguu kimoja, kaa uko bichi mama. Yeta mafulani, mafulani hata siki. Au sengeza ndoto tunakula pesa kama kwenye bahari unataka kuzungumza. Wewe mara ndio kichaa wewe. Unakoromea sengeza dangu nala mtu je unapumua mwanamume kashika taski mke wangu zamani.
Unapumua?
Ai fai pa pa. Pa ba ba ba. Mafulani mafulani nataka niende chooni.
Mm.
Kwani imetokea nini?
Mm.
Ah, mafulani bwana wewe, chukua shuka ujifunike. Au nakuta mume katoka enda kula kwenye sofa umelala peke yako kitandani. Mpaka unaona haya wewe nini? Ah, tabia yako bwana mbaya wewe unaona umezoeaga. Ushajua kama hapo imekutoka bila nini. Unachoka dada yangu.
Mm.
Mpaka unapumua hujui kama umepumua. Siku mmegombana nini wewe unalala kaja kupumua ovyo bila taarifa mikee mpaka nje unanitia aibu. Wewe tuna maneno tumeongea sana si asili ya leo tulaidiana. Ila kinachofaa mpaka tuwafunge milango. Je, yani wanachelewa kurudi. Mtu naomba rudi basi hata saa 5 saa 8 wakavijiweni. Eh, kweli.
Na mwenzangu lazima ulale.
Eh, ndio maana tunachoka.